Wa Somo na Mwari event ni event ambayo sasa hivi tuko kwenye mwaka wa pili wa Somo na Mwari. Tulianza mwaka jana ambao ndo tulizindua rasmi tarehe 26 mwezi wa 3, na safari hii tena tumerudia tena kwa sababu tuna kampeni ya kupinga utumiaji wa vitu holela sehemu za siri za mwanamke ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Yes.
Okay, hiyo mada uliyosema na tukizungumza sasa hivi kupita kimtandao kila sehemu pana vitu ambavyo vinaonyeshwa na inaelezwa madaktari kwamba vingine vina changamoto leo watu wanapotumia. Sasa kuna umuhimu gani wa wanawake kutumia majukwaa kama haya na kuweza kupata elimu, lakini pia mnawajumuisha watu wa madaktari, wataalamu wa afya? Utaangalia hapa katikati. Karibu.
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kweli unavyosema mitandao au utandawazi umepelekea kuharibu baadhi ya vitu na biashara zetu pia zimekuwa kuharibu, kwa sababu wengi ambao wanauza bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa kuweka sehemu zao za siri ni zile ambazo hazijathibitishwa kitaalam. Katika Somo na Mwari event tunakuwa na madaktari wanaohusiana na afya ya kizazi, lakini pia tunakuwa na madaktari wa afya.
Kwa jina naitwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala. Awali ya yote naomba nimpongeze sana dada yangu na ndugu yangu Asnat Masudi ambaye ndio mwanzilishi muasisi wa Somo na Mwari. Amefanya jambo kubwa sana ambapo wanawake wengi na sisi vijana tunatakiwa kuiga mfano huu, ni mzuri. Mfano ambayo anakwenda kuwafundisha wanawake zaidi ya 1200 namna ya kutunza afya ya uzazi. Ni jambo muhimu sana. Kama alivyosema hapa, mmeona kwamba wanawake wengi wanapata madhara ya kansa ya kizazi kwa sababu tu ya kutokujua. Wakati mwingine anasoma kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanauza vitu ambavyo kwa sababu wale wanafanya biashara. Sasa yeye na wenzake wameamua kukaa kutafuta fedha na wadau mbalimbali kwenda kuelimisha jamii. Na bahati mbaya ni wale mama zangu, dada zangu ambao tunatoka kwenye hali ya chini, ambao tunavipata hivi vitu kwa mapokeo. Unapopata vitu kwa mapokeo hujapata elimu yoyote, then unaenda kutumia baadaye unapata madhara makubwa sana. Hivyo nitumie nafasi hii kumpongeza na kumhakikishia kwamba sisi kama serikali tutaendelea kumuunga mkono sana. Ndio maana hata aliponialika baada ya kuwa na kikao kingine nikasema hapana, ngoja na mimi nije nishiriki. Anafanya jambo kubwa kwa niaba ya serikali, hivyo sisi kama viongozi wa serikali tunapaswa kumuunga mkono. Lakini la pili ambalo ninaendelea